Tukiwa tunaendelea kutembelea na kuendelea kuzunguka katika mabanda mbalimbali katika kipindi hiki cha maonyesho ya Nane Nane mwaka 2024, tumepata nafasi sisi Mwangaza Digital kufika hapa. Kama unavyoshuhudia mbele yako bidhaa mbalimbali hapa. Tutafahamu kiundani bidhaa hizi zinatokana na nini, lakini mbele yangu hapa ninaye mama anaitwa Zaina Nevele, atatujuza kwa undani juu ya bidhaa hizi na faida zake. Nikukaribishe sana Nane Nane 2024, kuna mengi ya kujifunza, lakini pia tuna mengi ya kupokea. Mtangazaji wako kukufikishia haya kutoka viwanja vya Nane Nane Nzuguni Dodoma, mimi ni Rose James Kipeleka, karibu tuwe sote. Mama, habari ya wakati huu?
Nzuri,
Hongera pia kwa kazi, na ninaamini ya kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukafahamu kutokea kwako. Ni nini kwanza, alafu pia vinatunufaishaje sisi ambao ni watumiaji wake. Karibu sana.
asante. Kwa jina naitwa kama ulivyosema, naitwa Zaina Biatus Nevere. Nimetokea katika mradi wa FFBS kutoka mkoani Iringa. Nimeleta bidhaa zetu ambazo mradi huu umetuwezesha kama wanawake wa mkoa wa Iringa. Namba moja, uwezeshaji. Tumepewa elimu ya kilimo cha soya pamoja na alizeti kutoka kwenye mradi huu wa FFBS. Namba mbili, tumefundishwa jinsi ya kilimo, tunalimaje, tunapandeje kwa kutumia mfumo ule wa kilimo hifadhi na mfumo wa tabia nchi, maana huwezi kulima bila kujua hali ya hewa ya mvua. Hiyo tumepewa pia elimu. Tumefundishwa mambo ya usawa, tunaweza tukalima tukanyang'anywa na waume zetu hizo pesa. Wakati wa kulima tunakuwa rahisi active na waume zetu, lakini wakati wa mavuno na mauzo wanakuwa peke yao na sisi tunabaki peke yetu na umaskini. Lakini tumepewa elimu ya usawa wa kijinsia kupitia mradi huu wa FFBS. Haijatosha hivyo, tumewezeshwa kutafuta masoko. Tumejengewa uwezo wa kutafuta masoko. Kama hivi nipo hapa Nane Nane, ninajishughulisha na kuuza bidhaa zangu ambazo mradi umeniwezesha niweze kufika hata Nane Nane. Bila mradi nisingekuwepo mahali hapa nilipo. Pia kuna tathmini, lazima unapofanya kazi utathmini. Kwa hiyo tunafanya tathmini ya bidhaa zetu tunazozifanya kwamba mwaka mzima tumefanya nini. Na pia tunanunua bidhaa kwa pamoja kama vile pembejeo za kilimo, tuna organize kama kikundi tunanunua pembejeo. Kama mwaka huu mwaka 2023 tulinunua tani 2 za mbolea kwa ajili ya wanavikundi waweze kuendelea kulima mazao haya pamoja na mbegu. Sasa hapa tunayo soya ambayo inatuwezesha kupata vitu hivi, bidhaa unazoziona mbele yetu. Tuna mafuta ya soya ambayo yanasaidia kwa ajili ya kupikia chakula kwa watu wenye presha, kwa sababu mtu mwenye presha haruhusiwi kutumia mafuta, lakini mafuta haya anatumia kama tibarishe. Yanaweza kumtibu mtu mwenye presha na mtu ambaye anasumbuliwa na miguu, figo kufeli. Mafuta haya yanaweza kumponya kabisa, sio kumsaidia tu, ni kumponya kabisa. Mtu aliye paralyze, mafuta haya yanamsaidia kwa kuchua. Unampaka mwili mzima, halafu asubuhi unampa kijiko kimoja kikubwa cha chakula, mafuta haya anakunywa, na jioni, ili kumsaidia kuamsha ile mishipa iliyokuwa imesinyaa isiwe inafanya kazi. Ndo kazi ya haya mafuta, na yamewasaidia wengi, yamewaponya wengi sana, akiwemo shemeji yangu ambaye alikuwa amefeli figo au nani, ini limeharibika, moyo. Tulienda naye, tulimleta Dodoma, tulishindwa, tukampeleka Muhimbili, tulishindwa, akawa Sikistani, wakawa anaendelea, ikawa imefeli, imedunda. Nilipotumia bidhaa hizi amepona kabisa. Mwezi wa 8 huu tarehe 24 anafunga ndoa, amepona mwaka jana. Kwa hiyo hivi vina faida sana. Pia tunatengeneza majani ya chai kupitia soya. Soya hii, haya majani ya chai Ambayo anaweza kutumia huyu mtu mwenye presha ili iendelee kumsaidia kuamsha mishipa ambayo inasababisha msongo wa mawazo, mishipa inasinyaa, anatumia majani ya chai haya anapona kabisa presha yake. Matumizi yake ni kwamba anachemsha maji, anaweka kwenye chupa. Anapotaka kunywa chai, anachukua yale maji anamimina, anachukua kijiko cha chai cha majani ya chai ya soya, anatumbukiza mle, anaweka sukari kidogo, anakunywa, anaendelea na maisha. Kwa hiyo akitumia ndani ya wiki 3 utakuta kuna mabadiliko. Mwezi mzima anaenda kupima presha, inakuwa nomo, haendelei kuwa na presha. Kuna maziwa ya chai ya soya. Maziwa haya unaweza ukaona tu kama unga wa kawaida, lakini ni maziwa ambayo yanamsaidia mtu mwenye magonjwa kama nilivyoeleza, magonjwa ya kisukari. Anaambiwa usinywe sukari, usitumie hiki, lakini akitumia hivi vitu vinaenda kuamsha mishipa, kwa sababu sukari kongosho linakuwa limekufa. Lakini akitumia haya maziwa, lile kongosho linaenda kukaa sawa, utakuta sukari yake inaenda vizuri. Na tuna wagonjwa wengi wamepona, tumeshuhudia. Siku nyingine Nane Nane ya mwakani tutawaleta hawa watu mje mshuhudie kwamba na vyeti vyao, uone kwamba ilikuwaje mpaka amefikia hatua hii. Kwa hiyo mwaka huu hatukujua kama tutakutana na waandishi wetu wa habari wazuri, mabinti wazuri na vijana wazuri wa kuweza kutusapoti katika kazi zetu hizi ambazo tunafanya kama tibarishe. Kuna unga wa lishe. Huu unga wa lishe anatumia mtu yoyote, hata wale waliofeli figo ndo anazidi kutumia hivi vitu. Ili
Kabla hujaendelea zaidi, natamani tufahamu unga huu wa lishe una mchanganyiko wa vitu gani na vitu gani?
unga wa lishe huu una mchanganyiko wa vitu vifuatavyo vinne. Soya yenyewe ambayo inaleta kusaidia kutibu, kwa sababu kinachotiba tiba yetu hapa ni soya tunayoitafuta, vitu vingine ni vya ziada kunogelesha tu. Kuna ulezi, kuna mchele, kuna ngano na mahindi. Ndo vitu ambavyo vina mchanganyiko. Hivyo vyote ni kwa ajili ya tu ya kuleta ladha kwenye uji. Tungeweza kuweka ulezi na mahindi vikawa vimetosha, kwa sababu mchele na ulezi ni vyote vinawanga. Kwa hiyo tunaweka kwa ajili ya kunogelesha nini? Uji, ladha, kuleta ladha mdomoni. Na ndio maana unaona tunaweka vitu kama hivi. Kwa hiyo tuwashukuru sana. Pia tuna mafuta ya alizeti, kwa sababu tunalima alizeti, hatuwezi kuzitafuna alizeti kama alizeti, nazo tunachuja mafuta ambayo kwa ajili ya kupikia. Hata mimi nyumbani kwangu ninatumia mafuta haya ambayo nimeyachuja mimi mwenyewe. Na pia shirika hili limetuwezesha kupata mashine ya uchujaji wa mafuta ya soya, kwa sababu mafuta ya alizeti yanachujwa mafuta mashine yoyote, lakini mafuta ya soya yana mashine maalumu kwa sababu ni magumu kutoka, mafuta huwa yanaganda kwenye mashine. Kwa hiyo tukisaga kwenye mashine ya za mafuta ya alizeti hayawezi kutoka. Lakini tuna mashine yetu maalum ambayo shirika limetuwezesha kutusaidia, shirika hili la FFBS kupitia viongozi wetu, meneja wetu, mkurugenzi wetu. Mkurugenzi wetu ni Masanja, na meneja wetu anaitwa Ramadhani. Kwa hiyo watu hao wamekuwa karibu sana na wakulima wadogo wadogo kama walivyotufundisha, na ndio maana tupo hapa Nane Nane, lakini na wao wapo kutusapoti kwa ajili ya kuuza bidhaa zetu. Shukrani zetu ziwaendee waandishi wetu wa habari pamoja na shirika hili la FFBS pamoja na wakurugenzi wetu Masanja na Ramadhani.
Baada ya kutoka kwenye soya, sasa tumefika hapa tukiungana na wanawake wengine ambao wao watatujuza juu ya mbegu za korosho, lakini korosho yenyewe katika ujumla wake. Tumekuwa tukila korosho mara kadhaa, lakini wakati mwingine hatujui korosho hizi zikibanguliwa, zikitolewa yale maganda yake, nini kinafanyika. Tunakuja tukula zikiwa zimeshakamilika. Kumbe basi leo tutafahamu kwa undani zaidi juu ya faida za korosho, na nikukaribishe pia uweze kusikia mengi ambayo ulikuwa huyajui. Maganda yale yanaweza Wa mkaa kwa namna gani? Basi tuungane sote wakati huu tuweze kusikia na kufahamu mengi zaidi. Tutaungana na Pili Ali Makau ambaye atakwenda kutujuza juu ya korosho katika ujumla wake, lakini pia nimekuambia huwa tunapata mkaa unaotokana na maganda ya korosho. Habari ya wakati huu mama?
Ni nzuri mama.
Na salama. Natamani utujuze zaidi juu ya hapa bidhaa ulizonazo, lakini kubwa zaidi korosho katika ujumla wake, na nimewajuza wasikilizaji na watazamaji wetu ya kwamba tunaweza kupata mkaa kutokana na maganda ya korosho. Natamani utueleze zaidi hasa kile ambacho unahusika nacho hapa katika maonyesho ya Nane Nane mwaka 2024. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Pili Ali Makau, natokea mkoa wa Tanga, wilaya ya Mkinga, kata ya Sigaya. Ninafanya kazi na shirika la CARE ambalo lilifika Tanga kule mwaka 2021, lakini ilikuwa wao wanafuatilia mambo ya kuboresha mnyororo wa thamani wa korosho. Lakini pia hawajaishilia kwenye mnyororo wa thamani wa korosho, wakatoa na mafunzo mengine ambayo ni ya vikundi. Sisi hapa ni wakulima ambao tunalima korosho tukipeleka kwenye maghala yetu. Lakini pamoja na hilo, tukifika kwenye maghala yetu huwa korosho kwanza lazima iangaliwe kwanza unyevu. Inapimwa unyevu, ina unyevu asilimia ngapi, isizidi 10% ya unyevu. Ikitoka hapo tunapima uzito. Tukimaliza kupima uzito, tunaingia sasa kwenye ubanguaji. Tukibangua, tukimaliza tunapata maganda, tunaweka kando. Alafu sasa tunachukua zile korosho, tunapeleka kwenye dryer, tunakausha, tunakuja tunatengeneza tena kumenya, tunaondoa yale maganda, tunachukua korosho nzima nzima, tunaziweka peke yake kwa ajili ya krosti na kuongezea ladha. Na pia tuna vyakula vingine ambavyo mtaviona hapo pale wakati wa kubangua. Kwa bahati mbaya saa nyingine huwa kunatokea vipande vipande. Vile vipande vipande ndio tunatengeneza hizi bidhaa mnazoziona hapa, ambapo kuna visheti, kuna kashata, alafu kuna vileja vya korosho, na korosho zenyewe pia zipo ambazo tumeziongezea ladha na ambazo hatujaziongezea ladha, zipo oriji. Alafu yale maganda ambayo huwa tumeyaweka kando, nayo pia tunayatengeneza mkaa. Tunayachukua yale maganda tunayasaga, kwanza tutayachoma. Tunatengeneza kama kijitanuri. Baada ya hapo tunafukua, alafu tunachoma. Tukichoma tunapata vumbi. Lile vumbi tunatengeneza ambalo nao tutakuwa tumeandaa unga wetu wa miogo, ambayo itakuwa ile miogo labda ni ile ya kuoza, ile ndio tunaotengenezea. Tunaanika, tunasaga, tunapata unga. Ule unga tunachanganya na lile vumbi la mkaa, tunapeleka kwenye mashina yetu ya kuminya. Sasa pale tunaminya, kwanza tunatengeneza kama uji. Baada ya kutengeneza kama uji, ule uji sasa ndio tunaotumbukiza kwenye ile mashine. Ile mashine tunaminya, chini kuna vibao ambavyo vinapokea ule uji tunaouminya, unakuwa kama vitofali, tunachicheza, tunaweka kwenye jua. Baada ya kuweka kwenye jua, tunaanika kwa siku 3 au 4, vinakuwa vimekauka tayari, ni mkaa kwa ajili ya kutumia. Lakini pia kuna hivi vitu vyetu navyo pia tunafanya biashara. Tunafanya biashara, tunauza, tunajiongeza, ambapo tunafanya matumizi yetu, kwa sababu tumefundishwa, walitupeleka kwenye mafunzo SIDO, wakatufundisha haya mapishi, wakatufundisha mambo ya vikundi. Kwa hiyo vile vikundi ni vya kuweka na kukopa. Alikuwa wakati wa mwanzo hatujajua kama jinsi gani mtoto wako akifaulu kwenda chuo utamfundishaje, kwa sababu huna jinsi ya kuweka hela. Lakini baada ya mafunzo tukawa tunaweza kujiwekezea wenyewe hela zetu kwenye vikundi, tunaweza kuweka. Ukizipata kwa wingi baada ya kuvunja, nyingine unapeleka benki, nyingine unajiendeleza wewe mwenyewe, labda kama ni kujenga, ni kulima shamba lako. Kwa hiyo tuko hivyo.
Sawa, pengine labda utuelezee juu ya mkaa huu wa maganda ya korosho. Baada ya kupata yale maganda kama ambavyo umetueleza namna ambavyo mnatengeneza mpaka kuja kufikia kuanika kwa siku 3 hadi 4. Mkaa huu matumizi yake yakoje? Na yawezekana katika kuuwasha, tunauwasha kama mkaa wa kawaida, na namna ya kuupikia pia unatumika kama mkaa wa kawaida au unakuwaje?
Mkaa wetu huu tunaotengeneza ni mkaa kama mkaa wa kawaida ambao ulikuwa tumeuzoea siku zote, na kwenye kuwasha pia hauna shida. Pia nao tunawasha vile vile kama siku zote tulivyokuwa tukiwasha. Na mkaa wetu una uwezo wa kuwaka kwa muda wa masaa 3, na una uwezo wa kupikia kitu chochote kigumu kama vile nyama, kama vile maharage na kadhalika.
Vipi kuhusu uchafuzi wa mazingira? Tunavyofahamu kikawaida korosho huwa ina harufu, lakini pia tumezoea wakati mwingine hata mkaa unakuwa na moshi. Kwa mkaa huu wa maganda ya korosho ikoje?
Kwa mkaa huu wa maganda ya korosho hauna madhara yoyote, kwa sababu tumeutengeneza kitaalamu. Baada ya kutengeneza kwenye kijitanuri, na ukitoa pale ukija ukisaga, unakuwa ile harufu imekatika na hakuna moshi.
Baada ya kutoka kwenye korosho sasa tumepata nafasi ya kuja kusikia mengi na kuona mengi juu ya viungo vya chai. Natumai ya kwamba unaona kwa uzuri. Atatuambia dada hapa hivi ni vitu gani, lakini kubwa zaidi tumepewa dokezo ni viungo vya chai. Wewe ambaye unapenda kunywa chai nzuri ambayo pia itakuwa na faida mwilini mwako, ninaamini ya kwamba hii itakuwa inakuhusu sana na itakufaa sana. Habari ya wakati huu dada?
Nzuri dada, kwema.
Kwema, natamani mtazamaji na msikilizaji wetu wafahamu hapa tulipo, kama ambavyo nilimpa dokezo ni banda la Care Tanzania, lakini linajihusisha na vitu mbalimbali. Hapa kwa upande wa viungo vya chai tuna vitu gani, lakini pia natamani akufahamu wewe ni nani.
Mimi kwa majina ninaitwa Paulina Wilson Ramazani, ni mtengenezaji wa viungo vya chai ambavyo hii ni minti ambayo ni kiungo safi sana kwa chai, pia hata kwa mwili wa binadamu ni dawa pia kwa magonjwa mbalimbali. Unachanganya vyote hivi, ni viungo vya chai, unachanganya, unaweka kwenye maji, pia inaondoa nuksi, balaa, mikosi, pia hata kwa dawa ya moyo pia inatibu.
Pengine kuna faida gani hasa kutumia viungo hivi vya chai?
Hivi vina faida nzuri sana kwa sababu yani ni viungo bora ambavyo vimeboreka, vinakupa hamasa ya kunywa chai, aina kama hizo.
Unaweza kututajia hapa kwa viungo ulivyo navyo? Naona kuna tangawizi, naona kuna kama ambavyo umetujuza kuna mchaichai pia. Utufahamishe kwa undani zaidi tuweze kuelewa.
Huu ni mchaichai pia, yani inasaidia sana. Hii ni mchaichai ambayo inaitwa lemon grass kwa jina la Kiingereza, ambayo na hii ni lemon verbena ambayo ni mchaichai unaotoka Uingereza pia. Hii nayo ni rosemary ambayo tumeletewa na wazungu, unatoka wilayani. Kwa hiyo tumekuja kutengeneza, tunapanda wenyewe yaani.
Sawa. Una kipi cha kumwambia mwanamke ambaye anakutazama wakati huu, hata kijana ambaye pengine amekaa tu hajishughulishi, kumbe kuna vitu vingi ambavyo anaweza kuvifanya ikiwemo kuuza viungo vya chai na bidhaa mbalimbali?
Yani mimi nashauri wanawake wenzangu wainuke, kwa sababu hiki ni kilimo hai ambacho hakichelewi. Kwa miezi mitatu tu umeweza kupanda, kwa miezi mitatu unavuna, unakausha kwenye solar dryer ambacho tunauzia watu wa CARE, watu wa naniliu, watu wa kazi yetu. Tuliletewa hii mbegu na watu wa CARE, ikisha kauka tunawauzia watu wa kazi yetu, ambayo yani tunashukuru sana, ni mradi mzuri wametuletea, unatuokoa kwenye maisha yani kiujumla hivyo.
Asante, nikutakie kazi njema.
Amina dada.
Wakati huu tumepata nafasi ya kufika hapa katika eneo ambako inapatikana majani ya chai, na kama ambavyo unaona kwa hakika namna taa ilivyopakiwa yanaleta mvuto, yanaleta pia muonekano mzuri. Tumekutana na dada Zainabu Senkunde hapa, atatujuza mengi juu ya bidhaa alizonazo, lakini yote kwa yote wameleta bidhaa hizi hapa katika maonesho ya Nane Nane mwaka 2024. Lakini nikujuze pia yeye ametokea Tanga. Habari ya wakati huu Zainabu?
Salama, habari ya kazi?
Salama, karibu kwa wakati huu tujuze bidhaa ulizonazo na faida zake.
Sawa, kwanza kwa majina naitwa Zainabu Senkunde, natokea Tanga, Korogwe, tarafa ya Bungu, kata ya Bungu. Kwa hiyo huko ndo tuna kiwanda cha ushirika cha AMCOS. Kiwanda hiko kinamiliki kiwanda pamoja na mashamba ya chai ambayo Tengeneza chai, chai yetu inaitwa chai maalum. Ni chai aina ya tofauti kwa sababu sisi majani yetu hatukatikati, hatuvunjivunji, ni majani ambayo tuna mashine maalum ambayo inaviriga au rolling. Kwa hiyo tunaita majani yetu ni majani maalum. Lakini pia chai yetu ni organic tea, inatumia kilimo hai. Kwa hiyo hatutumii chemicals zozote zile. Chai yetu imepandwa kiasili na hatutumii hata dawa za kuua magugu, hapana. Sisi tunatumia kila kitu cha asili. Kwa hiyo majani ambayo tunazalisha katika kiwanda chetu yapo majani ya aina tatu. Kuna chai nyeusi, kuna chai ya kijani, lakini pia tuna chai nyeupe.
Kabla hujaendelea zaidi, natamani utujuze, ukituambia chai nyeupe, chai ya kijani, chai nyeusi, natamani tufahamu na faida zake pia.
Sawa. Kwanza sisi tuna moto wetu tunaosema kwamba chai ni pesa, chai ni dawa. Kwa hiyo sisi mtu anapokuja kupata elimu ya kuhusu chai, tunamshauri asitumie sukari, maana tunaamini kuwa chai ni dawa. Kwa majani meusi tunaamini kuwa yanasaidia mwilini mtu anapokuwa amechoka, yuko bored. Na majani yetu sisi unaweza kuyatumia hata kama juisi. Unachemsha maji yako, unaweka majani yetu, baada ya hapo unachuja. Ukishachuja unaweza kuweka hata kwenye kopo la maji ukanywa taratibu, hata ikipoa unaruhusiwa kunywa, maana tunaamini ya kwamba ni kitu ambacho kinaenda kutibu vitu vingi mwilini. Lakini pia majani ya kijani yanasaidia mmeng'enyo wa chakula kufanya vizuri. Kwa ndio maana watu wengi huwa wanapenda. Na haya majani ya kijani huwa tunawashauri watu wasinywe wakiwa wana njaa, maana mmeng'enyo wa chakula utaenda haraka sana. Kwa hiyo wale wenzetu ambao wanataka kupunguza uzito nini, huwa ni wapenzi sana wa kutumia haya majani. Lakini chai nyeupe pia haijapishana mbali na haya majani mengine, ila huwa ni mazuri sana kwa wale ambao wana magonjwa ya kisukari nini, huwa wanapenda kutumia chai nyeupe. Tunavyosema chai nyeupe, ukichemsha maji ukiweka majani hayabadiliki rangi, ila unapata ladha halisi ya chai na harufu ya chai. Na chai ya kijani ni vile vile ukiweka unapata maji ya kijani. Chai nyeusi pia huwa na yenyewe unapata ile rangi ambao sio nyeusi sana, ni rangi ambayo ya mng'ao fulani, ni rangi nzuri.
Una kipi cha kuambia vijana hasa mabinti ambao kwa kiasi kikubwa wakati mwingine wamekuwa wakilalamikiwa kwamba wanapenda maisha rahisi, hawajishughulishi lakini wanataka vitu rahisi rahisi? Hasa kwako ukitupa mfano kwa namna ambavyo umepata elimu hii na namna ambavyo inakusaidia kuendesha maisha yako.
Kwanza napenda kuwashauri vijana na wakina mama wote, kwanza tusichague kazi. Sisi tulikuwa tunaamini kwamba kazi za viwandani za kujishughulisha ni kazi za nini? Za wanaume. Lakini kupitia mradi wa Care International na mradi wao Her Money Her Life, maisha yake pesa yake mwanamke, umekuja kutuinua, waliotupa elimu kuhusu elimu ya jinsia, kuhusu wanawake tunatakiwa tufanye nini. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sababu mradi huu umetunufaisha sana. Wanawake tumejitambua. Ukija kiwandani kwetu, kama mradi unavyotupa kipaumbele wanawake, unaweza asilimia kubwa sana kiwandani ni wanawake, asilimia chache ndo wanaume. Kwa hiyo tunaamini kwamba kumbe mwanamke na mimi sitakiwi kukaa nyumbani. Kumbe na mimi pia nikitoka nje nikafanya kazi ninaweza kuinuka. Kuinuka kwangu ni maendeleo ya familia, kwa sababu mimi nikipata leo hii nikapeleka nyumbani, inasaidia familia, inasaidia kusomesha watoto, kupata mahitaji maalumu, kujenga, kufuga, kufanya nini. Kwa wanawake tusibweteke tukakaa nyumbani, tuinuke. Ukatoka nje ukajifunza ujasiriamali, ukafanya chochote, hata akili inapanuka.
Nikutakie majukumu mema, lakini naamini ya kwamba mbali na kwamba ametokea Tanga, kwa sasa mkazi wa Dodoma naye pia anapata fursa hii kupitia maonyesho ya Nane Nane mwaka 2024. Wakati mwingine pia karibuni tena Dodoma.
Asante sana, karibuni pia Care International.
Asante. Tumesikia mengi kutoka kwa Zainabu ambaye ametujuza juu ya majani ya chai ambao wanayo hapa, lakini ametupa dokezo kwamba Pesa yake, maisha yake. Huyu mwanamke ambaye anajikita hasa katika kulima, kuuza majani haya ya chai, majani meusi, majani ya kijani na majani meupe, ananufaikaje na hii pesa yake na inakuwaje maisha yake? Na ndani humo katika dokezo akatuambia Care International wameweka mkono wao. Lakini je, hawa Care International ni kina nani? Karibu tufahamu juu ya Care International. Baada ya kufahamu mengi juu ya bidhaa mbalimbali ambazo tumeziona kwa siku ya leo ikiwemo soya, korosho, viungo vya chai, lakini pia chai yenyewe, wakati huu tunaye hapa kaka yangu Barnabas Mtelevu ambaye atakwenda kutujuza. Tumesikia tukipewa dokezo juu ya Care International, ni kina nani, wanajihusisha na nini na kwa nini idadi kubwa ya waliosikika hapa ni wanawake. Atakwenda kutufafanulia zaidi. Nikukaribishe, mimi ni Rose Mwana wa James mjukuu wa Kipeleka. Kaka Barnabas, habari ya wakati huu?
Salama kabisa.
Hongera pia kwa majukumu na kwa kufika Dodoma. Ninaamini ya kwamba wewe si mkazi wa Dodoma, unatokea Dar es Salaam kama vile ulidokeza nje ya mazungumzo ya wakati huu. Kwa nini sasa hivi mmekuja kwenye maonyesho ya Nane Nane na ni mara yenu ya ngapi kushiriki maonyesho ya Nane Nane?
Nashukuru sana, asante kwa maonyesho ya Nane Nane. Sisi tunashiriki kila mwaka toka tumeanza shirika letu. Kwa hiyo si mara ya kwanza, mara ya pili, isipokuwa ni mara zote toka tumelianzisha hili shirika au tuseme toka maazimisho yalipoanza, sisi tumekuwa tukishiriki kila mwaka lakini kwa safari hii tumeshiriki hapa Dodoma yakiwa ni maonyesho ya kwanza ya kimataifa ya Nane Nane ambayo inatambulika kama maonyesho ya kimataifa kwa maana ya Agriculture and Livestock Expo. Unaona, kwa hiyo haya ni maonyesho ambayo tunaweza tukasema kwa mara ya kwanza yamekuwa ni maonyesho makubwa sana ya kitaifa na tunategemea makubwa huko mbeleni.
Sawa, wakati tunazungumza na kina mama ambao wanauza bidhaa mbalimbali kwenye korosho, kwenye soya, lakini pia kwenye chai, walikuwa wanazungumza juu ya Care International. Natamani tufahamu Care International ni kina nani na wanajihusisha na nini hasa?
Asante sana. Care International ni shirika ambalo sio la kiserikali, ni shirika ambalo limeanza muda mrefu, kwa maana ya Care International limeanza toka mwaka 1945 likiweza kutoa msaada kwa wale wahanga wa vile vita vya kwanza vya dunia. Lakini kwa Care Tanzania sasa sisi tumeanza mwaka wa 1994 na kwa Tanzania shirika lilikuwa linaitwa Care International in Tanzania. Lakini kuanzia mwaka wa 2024 mwanzoni tumebadilisha sasa, haitakuwa inaitwa Care International Tanzania isipokuwa inaitwa Care Tanzania, na ni shirika ambalo limesajiliwa kama shirika lisilo la kiserikali kupitia ile sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya mwaka 2002 CAP ya 24 CAP 24 ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2025. Kwa hiyo shirika la Care Tanzania ni shirika ambalo linafanya kazi, lilianza kufanya kazi mwaka 1994 lilipokuwa linaanzishwa kuweza kuitikia lile janga la mauaji ya kimbali ya kule Rwanda. Wakimbizi wengi walikimbilia Tanzania, hasa maeneo ya kule Kagera, ndipo shirika la Care International lilipoanzisha sasa shirika dogo tuseme kurejista Tanzania ili kuweza kuitikia yale matatizo yaliyojitokeza kule Rwanda. Kwa hiyo tulikuwa tunapokea wakimbizi tukiwa ni shirika ambalo la kimisaada kwa maana humanitarian organization kabla ya kwenda kwenye sekta zingine. Lakini kwa sasa tumetanuka baada ya mauaji ya kimbali tumetanuka, hatufanyi tu humanitarian kwa maana misaada, tunafanya kazi kwenye maeneo mengine matano. Eneo la kwanza ni gender equality kwa maana ya usawa wa kijinsia. Eneo la pili ni women economic justice, maana yake ni kama vile haki za kiuchumi za kina mama. Lakini pia tuna eneo la tatu ambalo tunalifanya ni right to food, water and nutrition, haki ya chakula, maji of course na masuala ya afya. Lakini pia tuna right to health, haki ile ya kiafya. Unaona, kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo tunafanya kwa sasa, lakini kwa miradi yetu mingi ambayo tunayo ambayo umeipitia hapa, mingi inaangukia kwenye women economic justice pamoja na gender equality. Tuna miradi michache kwa mfano ya afya pamoja na hiyo food, water and nutrition. Of course kuna mradi mmoja umeona kule kuna mabidhaa za vyakula ambazo tunafanya so far mpaka sasa. Kwa hiyo ni zaidi ya miaka 30 tumekuwa tukisaidia watu mbalimbali na hasa wanawake na vijana kuweza kuhakikisha tunaweka dunia yenye usawa kwa watu wote.
Umezungumza juu ya wanawake kwa miaka hiyo 30, utofauti gani umejitokeza ukilinganisha na miaka ambayo mlikuwa mnaanza kama Care Tanzania?
Ni kweli kabisa, kabla ya Care Tanzania, tukiongelea hasa eneo hili la gender equality, tulikuwa tunafahamu kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yapo, hasa unyanyasaji wa kijinsia kwa kina mama, lakini pia yale makundi ya wahitaji yalikuwa hayafikiwi, watu wenye ulemavu, wakina mama pamoja na watoto halikuwa hayafikiwi kwa wingi, na hata kipindi hicho pia miradi ilikuwa sio mingi sana ambayo ni miradi ambayo ni donor funded, kwa maana miradi ambayo ni ya ufadhili. Lakini kwa miaka 30 tunaona kuna mabadiliko makubwa sana. Tukiwa kama Care Tanzania tunafanya kazi kwa kupitia vikundi vya kuweka na kukopa ambavyo kulingana na sheria ndogo ya fedha ya mwaka 2018 vinajulikana kama vikundi vya kijamii vya taasisi ndogo za fedha daraja la 4. Kwa hiyo hiyo ndio modo ya Care, ndio utaratibu wa Care, tunafanya kazi na vikundi. So mpaka sasa tumeshafikia vikundi zaidi ya 31,000 ambavyo vina wanachama kwenye hivyo vikundi zaidi ya 730,000, na asilimia karibu 60 ya hao watu ni wanawake. Kwa hiyo tumekuwa tunajitahidi sana kufikia wanawake, kufikia vijana, kufikia watu wenye makundi maalum, kuhakikisha kwamba tunawavuta wanawake, vijana na watu wenye makundi maalum waweze kuonekana, na tumekuwa tukiwaunganisha na taasisi za kifedha kuweza kupata mikopo kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali katika familia zao, lakini kupitia vikundi wamekuwa wakipata mikopo ambayo inaweza kusaidia wao kuweza kuanzisha biashara ndani ya vikundi kama mtu mmoja mmoja au kwa kikundi kizima. Lakini pia tumeweza kuwasaidia kuwaunganisha na watu mbalimbali ambao wanafanya masuala ya kiutaalamu kuweza kupata mashine za kuchakatia, kuweza kuhakikisha kwamba wanapata elimu, teknolojia ili waweze kukuza hizi biashara. Kwa hiyo Care kama Care, baada ya uanzishwaji tumeanzisha kuna mbinu mbili ambazo tunaita Care models. Kuna kitu kinaitwa collective investment kwa maana ya uwekezaji wa pamoja kwenye vikundi, lakini pia kutumia VSLA kuna kitu kinaitwa Agri Fund kwa maana ya mfuko wa kilimo, ambapo vitu vimesaidia sana wakulima waweze kuongeza thamani kwenye zile bidhaa ambazo wanazalisha kutokana na shughuli za kilimo ambazo wanazifanya, ambayo imeleta mapinduzi makubwa sana. Kwa mfano, kuna mradi ambao unaitwa Pesa Yake Maisha Yake, ambao kwa Kiingereza Her Money Her Life. Tumeweza kuunganisha wakulima wanalima chai, wanaichakata wao wenyewe, na ile chai iliyochakatwa wanaiuza kwa mwekezaji ambaye ni private sector company, kwa maana ya ni shirika ambalo ni la binafsi. Wananunua ile chai, yeye anachanganya na viungo, anaenda anauza nje ya nchi. Kwa hiyo hawa wakina mama maana yake wanasaidika chai yao kupitia huyu private sector company ambaye anaitwa Kazi Yetu, inaweza ikafika nje ya nchi na ikatangazwa. Kwa hiyo hilo ni jambo mojawapo, lakini ukiona kwenye korosho kule kuna mambo makubwa pia ambayo tumeyafanya, lakini pia kwenye soya kule umeona kuna mambo makubwa ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba masuala ya inclusion, kutomwacha mtu yoyote nyuma, inakuwa ni kipaumbele kwetu, hasa kwa wanawake, vijana na watu wenye makundi maalum.
Sawa, wakati unazungumza hapo umesema mnafikia watu maeneo mbalimbali. Natamani kufahamu mnatumia njia gani kuwafikia hawa watu, kama ni watoto, ni vijana, ni wanawake, ni wazee, hata watu wenye makundi maalumu. Mnatumia njia gani kuwafikia kuhakikisha kwamba wote wanafikiwa na Care Tanzania, lakini pia mnawafikia walengwa hasa?
Asante sana. Sisi katika utekelezaji wa miradi yetu tunahakikisha kwamba tunatekeleza miradi kupitia serikali, yani working through, I mean implementing projects through government. Hatuwezi tukafanya kitu chochote bila kumshirikisha serikali, kwa sababu tunajua kwa kila kitu tunachokifanya tunaenda kuongeza ile nguvu ya serikali, kwa sababu hii kazi ilipaswa kuwa ya serikali, lakini mashirika ya kimaendeleo, wadau, tunafanya kuweza kuisaidia serikali. Kwa hiyo mara nyingi kuweza kufikia watu wa makundi haya tunafanya kazi na wizara husika. Kwa mfano kama mradi ni wa kilimo, tunafanya kazi na wizara ya kilimo, lakini kwa sababu tunafanya kazi na vikundi vya kuweka na kukopa, tunafanya kazi na ile wizara ya maendeleo ya jamii na watu wenye makundi maalum kuweza kuhakikisha kwamba tunawafikia hao watu. Kama ni wizara inahusika na elimu, tutajikuta kwamba tunaenda kwenye wizara husika. Kama hiyo wizara inahusika labda na masuala fulani, tutaenda huko. Kwa hiyo tunawafikia hao watu kuanzia ngazi ya wizara, kwa sababu huwa tukipata fedha kutoka kwa mfadhili, tunaenda kutambulisha huo mradi wizarani.
Alafu wanaupokea, baadaye wanatuunganisha na serikali za miji kwa maana ya regional administration, serikali za mikoa. Serikali za mikoa wanatutambulisha kwenye serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri. Halmashauri ndio wanatuambia sasa walengwa ambao mnawataka ni wanapatikana pale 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 pale. Maafisa maendeleo ya jamii wanatusaidia kuweza kutuunganisha na wanajamii kupitia maafisa maendeleo ya jamii wa kata na pamoja na viongozi wa vijiji kwa maana ya wenyekiti na watendaji kuweza kukutana na ile jamii kwa ajili ya kuanzisha vikundi vya kuweka na kukopa. Lakini watu wa kwenye makundi maalum pia hawa watu wa maendeleo ya jamii wanatuunganisha kwa sababu wanajulikana, tunawafikia na pia tunatoa elimu kwao kwa kile ambacho kinawezekana tunakifanya, na tuna mifano mizuri. Kwa mfano kwa mradi ambao mimi ninausimamia unaitwa Pesa Yake Maisha Yake, kuna baba mmoja, Mungu amrehemu, amefariki mwezi uliopita. Alikuwa ni male champion kwetu na alikuwa ameshapata mafunzo yote kama male champion, na alikuwa ni mtu wa mfano kuweza kuhamasisha wanaume wenzake waweze kuzuia ile hali ya unyanyasaji kwa wake zao na wanawake na watu wengine. Huyu mtu alikuwa ni mlemavu, lakini tulishirikiana kwa pamoja kwa kufanya mentorship support, na akawa anzisha mradi wake wa kufuga mbuzi ambao ulikuwa ni mradi mkubwa tu. Akaanzisha na duka lake ambalo ni retail shop, lilikuwa ni kubwa, ambalo limemsaidia kuweza kufanya marekebisho ya nyumba, kutanua mashamba, kusomesha watoto. Lakini ndo kama ninavyosema, Mungu amrehemu, amefariki, na juzi tulikuwa msibani huko. Basi, lakini tuna wanaume wengine wengi wa namna hiyo, lakini pia tuna wanawake walemavu ambao tunafanya nao kazi kwenye hii miradi yetu.
Kwa kuhitimisha, na tukiwa tunaelekea ukingoni mwa mahojiano yetu, natamani tufahamu mradi huu wa Pesa Yake Maisha Yake unamnufaisha vipi mwanamke?
Mradi wa Pesa Yake Maisha Yake, tukitaja kwa Kiswahili inakosa maana ile ambayo ni lengwa, lakini ukisema Her Money Her Life maana yake unaona kabisa ni mama, Her Money Her Life. Sasa mradi wa Her Money Her Life unamnufaisha huyu mama na kijana ambaye ni mwanamke kwa njia zifuatazo. Kwanza, huu mradi tunafanya kwenye maeneo kama sita. La kwanza tunafanya kupitia vikundi kwa kufanya collective investment kwenye vikundi, lakini tunafanya kitu kinaitwa information through technology, masuala ya tehama na nini, kuweza kuunganisha hawa wanawake waweze kufikiwa na fursa za kitaarifa. Lakini pia tunafanya kwenye masuala ya marketing and sales, kuweza kuhakikisha kwamba tunawatafutia masoko ya ndani na nje. Lakini pia tunafanya kwenye eneo la women leadership, kuweza kuwajengea uwezo wawe wa mama na vijana wanawake ambao wanaweza wakajisimamia wenyewe. Lakini tunawasaidia kwenye masuala ya land acquisition and rights, waweze kujua haki zao za kumiliki ardhi na waweze kufuatilia ili waweze kumiliki ardhi. Kwa hiyo ukiangalia tu kwenye hayo maeneo ni kwamba tunahakikisha kwamba huyu mwanamke kupitia vikundi na kuweka na kukopa, kwanza anakuwa mwanakikundi, lakini akishakuwa mwanakikundi anaweza akapata fursa ya kukopa kwenye kikundi ili aweze kufanya maendeleo ya kifamilia, lakini anaweza kaungana na wenzake wakaanzisha biashara ya pamoja kwenye kikundi ambayo inaweza ikawaingizia kipato. Huyu mtu ambaye yuko kwenye kikundi tunamuunganisha kwa zile bidhaa ambazo anazizalisha sasa, kama kwa mfano wana biashara au investment ya pamoja, tunawaunganisha waweze kupata masoko. Kwa hiyo tunawasaidia kufanya branding, kutengeneza kitu kinaitwa certification pathways, yani njia za wao kuweza kupata zile hati miliki na leseni za kibiashara kupitia SIDO, lakini pia TBS, pamoja na watu wengine kama kwa mfano bodi ya chai labda na wakala. Kwa bidhaa za chai kuna wanawake ambao wamewekeza kwenye chai ambao wengine wanachakata na baadaye wakisha chakata sisi tunawasaidia kuwaunganisha na SIDO, wameshapata mafunzo, wanafanya branding sasa ya zile product zao. Baadaye tunawasaidia kuweza kuwa certified na wanaweza kuuza popote. Kwa hizi bidhaa za viungo na bidhaa zingine pia tunasaidia katika ile kama ambavyo tunasaidia kwenye chai, ingawa kule kwenyewe ni tofauti. Masuala ya leseni kwenye bidhaa zingine hayahitaji mlolongo mrefu sana kama ilivyo kwenye chai, kwa sababu chai ni zao la kimkakati. Kwa hiyo kule kwingine unawasaidia wanapata vibali baadaye vya TBS, wanapata zile leseni za biashara, basi wanaanza kuanzisha biashara zao. Lakini kama nilivyosema ni kwamba hatuishii tu kwenye kuunganisha kwenye biashara na masoko, tunawafundisha waweze kujisimamia, waweze kujitambua, waweze kuwa ni watu ambao wanaweza wakajielezea na kujitetea wao wenyewe. Tunawasaidia wanawake waweze kumiliki ardhi. Kama unavyojua Tanzania, masuala ya kwenye masuala hasa ya kijinsia, Wamiliki wengi wa ardhi ni wanaume. Kwa hiyo wanawake tunawasaidia kwanza kwa kuweza kuwapa ile elimu ya kwamba wanaweza wakamiliki ardhi, lakini kupitia waume zao tunatoa semina kwa mama na mwenza katika ngazi ya kaya na vikundi waweze kujua namna gani kulivyo kuna umuhimu wa wanaume kuweza kuruhusu wake zao waweze kumiliki ardhi. Na tume na wanawake wengi zaidi ya 1000 ambao tumeweza kufanya nao kazi na sasa hivi wanamiliki ardhi wao wenyewe, na wako wengine ambao wanamiliki ardhi pia wao pamoja na waume zao kwa pamoja. Kwa kweli ni mambo mengi ambayo tunayafanya, lakini tunafanya kwenye yale maeneo 6 ambayo nimeyataja.
Asante sana kwa kutujuza mengi juu ya Care Tanzania. Ni matumaini yangu ya kwamba msikilizaji na mtazamaji amesikia na kuelewa, hasa kuanzia chimbuko mlikotokea mpaka mlipofikia sasa. Na ninaamini tutapata fursa zaidi na zaidi kuja kufahamu mengi zaidi, lakini kwa leo natamani tukomee hapa, na ninatambua ya kwamba nanyi kupitia maonyesho haya Nane Nane imekuwa fursa kwenu kuendelea kukutana na wadau mbalimbali, lakini pia kukutana hasa na walengwa ambao mara zote mmetamani wafahamu juu ya yale mengi ambayo mnayafanya. Kwa wakati mwingine, karibuni pia Mwangaza FM mfanye kazi na sisi.
Tunashukuru sana, asanteni, na sisi tunawapongeza kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Tunajua haya yote tunafanya kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais aweze kutimiza yale malengo ya kitaifa, lakini kuweza kusaidia zile sekta mbalimbali ambazo ziko hapa Nane Nane kuweza kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tunaibadilisha Tanzania iwe Tanzania yenye mafanikio. Asante sana.
Asante sana kaka Barnabas, nikutakie majukumu mema.
Nashukuru sana, asante.
Haya, mtazamaji wa Mwangaza Digital, tukushukuru kwa kufika pia hapa kupitia Mwangaza Digital katika banda la Care Tanzania. Mengi umeyasikia kuhusu Care Tanzania na ni matumaini yangu ya kwamba umeelewa kile ambacho Care Tanzania wanahusika nacho. Tumemaliza kwa banda hili la Care Tanzania. Wapi kwingine tunakwenda? Endelea kuungana nasi. Mimi ni Rose Mwana James Mjukuu akipeleka.